Magufuli serikali yake imeshazungumzia suala la katiba mpya mara mbili, lakini unawaona wanavyopata tabu. Mara mbili wameshazungumzia. Mara ya mwanzo Rais Magufuli mheshimiwa alipozindua bunge la 11,
Rais wetu amefunga safari sio kujaribu kutibu majeraha yaliyosababishwa na kuchezewa kwa sanduku la kura, bali kuchochea uhasama chini ya ulinzi wa vyombo vyetu vya dola vyenye jukumu la kulinda na kudumisha amani.
Tunasisitiza nchi hii iongozwe kwa mujibu wa sheria, sio kwa kauli ya mtu. Na ndio msimamo wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kamati Kuu ya Chama cha ACT Wazalendo, moja, inalaani juhudi zinazofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wao za kuchochea chuki katika jamii ya Watanzania na kubomoa misingi ya umoja wa kitaifa na amani ya nchi yetu.
Hapo jitihada za viongozi wetu wa kidini hazitazaa matunda katika kipindi hicho. Mikutano na maandamano haya ya amani sasa yatafanyika kuanzia Oktoba mosi ya mwaka huu.
na kwenye hilo hatutomwogopa mtu yeyote awaye chini ya jua, kwa kuwa hii ndiyo haki yetu ya kikatiba na ndiyo sababu Jukwaa la Katiba lilianzishwa. Hapa kazi tu imetumika sana, tunadhani sasa tuanze hapa katiba mpya tu.
Sisi vijana wa ACT Wazalendo pamoja na chama chetu cha ACT Wazalendo tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli afuate utawala wa kisheria, lakini pia aiache demokrasia ya nchi yetu iendelee kama ambavyo aliikuta na sawasawa na ambavyo aliapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kauli ya mtu ni tofauti na utaratibu wa kisheria. Nchi hii iongozwe kwa mujibu wa katiba, sheria, taratibu na kanuni.
Tukutaneni kwenye ukuta. Na nilisema samahani kwa lugha hii isimpendeze mwingine, lakini wacha ieleweke kwa sababu imewakera na wamenyamaza. Tarehe 1 waambieni tunawashikisha huko.